Ni asilimia ndogo sana ya watoto wa kike ambao pengine wanaupa sikio mziki wa hip hop, especially Kiafrika. Asilimia kubwa wanaume ndo wanapenda sana mziki wa hip hop tofauti na wanawake, lakini haimaanishi kwamba wanawake hawafuatilii ama hawasikilizi. Wapo, lakini sio wengi kama wanaume. Sasa Hamisa Mobetto yeye ni miongoni mwa wadada ambao wanaipenda hip hop na anaonekana ni shabiki mkubwa sana wa kundi la Weusi. Sasa alichokifanya leo, ameweka video ambayo inaonyesha Weusi hapo alikuwa kwenye studio session ambayo inafanyika chini ya Wanene TV, na amepost hiyo video hapo, inaonekana Nikki akichana, kuna Jinako, Lord Eyez pamoja na Joh Makini. Hawa ni members wa kundi la Weusi. Ameandika Weusi wanafanya rap iwe so damn sexy. Link kwa bio ya Nikki wa Pili, akaweka na emoji za moto. Nimeona Nikki wa Pili hapa amekuja kuweka emoji za fire. So Hamisa anasema kwamba Weusi wameifanya hip hop imeonekana sexy, yani sio ngumu sana. Unajua tatizo kubwa la watoto wa kike wamekuwa wakilalamika kwamba muziki wa hip hop design kama kumekuwa kuna ugumu mwingi, lakini nadhani ni kukariri tu sometimes, kwa sababu kuna hip hop nyingi sana laini ambazo zinaweza zikafaa kusikilizwa na watoto wazuri, watoto wa kike na nini. So ndo hiki kitu ambacho Hamisa Mobetto anakimaanisha hapa kwamba Weusi wameifanya hip hop imekuwa so damn sexy, yani amazing, laini kidogo, hata mtoto wa kike anaweza akaenjoy na kupata vibe kusikiliza kile ambacho kinafanywa na Weusi. Nimeona comments nyingi hapa watu wakiweka emoji za fire na ku appreciate hiki ambacho Hamisa Mobetto amekifanya. Ni mara chache na ni nadra sana kuona watoto wa kike wakishare tu hata kazi za wana hip hop huku mitandaoni kama kushow love. Anyway, una mtazamo gani? Unaizungumziaje hip hop kama ni mtoto wa kike, lakini hata wewe mtoto wa kiume niambie hapo kwako vipi, watoto wa kike ama dada zako, girlfriend wako wanakubali muziki wa hip hop kwa kiasi gani? Kwa haraka haraka naweza nikakutajia mastaa wa kike kutoka Bongo ambao wanauzimia sana muziki wa hip hop. Kuna Jokate, huyu ni DC wa Kisarawe, amekuwa ni shabiki wa muziki huu kwa muda sana na ni mnunuzi mzuri, sio tu kushabikia, amekuwa na support vile vile. Alishawahi kununua album ya Wakazi nafikiri na akawa anaifanyia mpaka promotion, au sio? Star mwingine ni Wema Sepetu, na naamini kuna wengine wengi sana ambao ni mashabiki wazuri ama wakubwa wa muziki huu wa hip hop. Niambie mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.